Maana ingawa tunaenenda katika mwili, ingawa tunavaa shati kama wanavyovaa mashati, ingawa tunaenda ofisini kama wanavyoenda ofisini, ingawa tunafanya biashara kama wanavyofanya biashara, inasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yes. Yes. Yes.
Sawa?
Yes.
Mstari wa 4 anasema maana silaha za vita hii vyetu si za mwili. Hello?
Yes.
Silaha za vita vyetu si za nini?
Si za mwili.
Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Yes.
Sawa? Unajua ukifikiria ngome unafikiria sijui ngome za wachawi kule kijijini, au sijui mganga mtaani kwenu. Sikiliza, anaongelea ngome. These are strongholds. Sawa? Haya ni mawazo ambayo yamejengeka kwenye akili yako kwa muda mrefu. Sijui kama unanisikia. Anasema silaha zetu zina uwezo hata wa kuangusha ngome.
Ngome.
Sijui kama unanisikia.
Yes.
Na ngome kama hizi zinajengeka kwa vitu vingi kutokana pengine na experience yako. Hivi unajua mshahara wako unaweza kuwa ni ngome. Mshahara wako unaweza kuwa ni ngome. Kuna mtu ambaye ana bachelor degree, analipwa mshahara 200,000. Amelipwa mshahara 200,000 for too long. Akienda sehemu yote kuomba kazi akapewa mshahara hata wowote tu. Because they have come, wamefika kuamini kwamba they don't deserve anything good kutokana na experience ya maisha yao.
Yeah.
Ukinipa 300,000 nitashukuru. Sio? Sio kama unanisikia mtu ulioko mahali hapa. Kuna mtu kutokana na experience yake ya pengine ya afya au changamoto fulani kwenye maisha yake, imetengeneza mfumo fulani wa fikra ambao ni mgumu kuondoka. Sio kama unanisikia? Anaamini amelogwa, anaamini mimi ninaumwaga kila wakati, anaamini mimi siwezi kukaa kwenye ndoa, anaamini all these things. Ngoja nikuonyeshe, utanielewa. Mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo, tukiangusha nini?
Mawazo.
Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kitu chochote kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, kinyume na elimu ya Mungu. Sawa? Elimu ya Mungu inasemaje? Twajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba japo alikuwa tajiri alifanyika maskini ili sisi tuwe nani?
Yes. Matajiri.
Kwa hiyo chochote kinachokuambia ni maskini, masute masandes.
Koba kebo. Kerebo.
Sio unanisikia?
Yes.
Kazini, ngoja nikwambie. Let me tell you something. Umefanya kosa kazini, bosi wako anakuambia wewe ni useless, wewe ni hopeless, sijui ni nini. Kwa sababu adui pengine anamtumia that time. And then you unaondoka kinyonge, unaamini you are useless. You are not useless.
Yes.
You are not useless. Sio unanisikia? Kitu ambacho akati anaongea hata kama umjibu, you are vibrating inside. Say, I'm a success. I'm going somewhere.
Yes.
I am a nitamiliki makampuni, nitaajiri watu.
Yes.
I'm going to do big things.
Rakoba. Rakoba.
Masetelede. Are you hearing what I'm saying?
Rakebo. Yes.
Tukiangusha mawazo na kila fikra na kila jambo linaloinuka kinyume na elimu ya Mungu. Shika, unanielewa?
Yes.
Sikiliza anachosema. Anasema na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tukiteka nyara kila fikra. Ngoja nikwambie, kuna watu mna mawazo mazuri ya biashara. You have good business ideas. You say nitafanya biashara, nitafanya nini? And then before you do, yanatokea mawazo, zinatokea fikra zinazo paralyze efforts zako. Anasema tunateka nyara, we arrest. Tuna every thought, kila fikra na kuifanya mtii nani? Nisikilize my brother and my sister. Wewe ni mshindi kila itwapo leo. Sawa, nisikilize. Watu wanasema ndoa hazina amani, sio ya kwako.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu. Watu wanasema inabidi sio uende taratibu, sijui nini, sio wewe.
Amen.
Your journey is different.
Amen.
Sio unanisikiliza?
Yes.
Hello? Utaenda, anasema najua halitakuwa nuru yako wala mwezi hautakuwa mwanga wako. Anasema bali Bwana atakuwa nuru yako leo.
Yes.
Sio unanisikia? Haijalishi kuna fikra gani zinakuja kwenye mawazo yako. As we pray, jinsi tunavyoomba, as we confess, we are arresting those thoughts.
Hallelujah. Hallelujah.
We are tunaziteka nyara kila fikra na kuzitiisha katika Kristo. Kila fikra. Fikra, ngoja nikwambie, unajua kuna mtu ambaye anateseka, anakaa, kuna mawazo yanamjia, mawazo yanamjia ya unyonge, mawazo yanamjia ya maumivu pengine ambayo alikutana nayo kwenye maisha yake, mawazo yanamuarrest. Sasa hivi mawazo hayatakuarrest, oh masite. You are arresting every thought. You are arresting every thought.
Hello.
Kaba.
Mashabadiga dilimanesh.
Oh yes.
Pasuke deleba.
Ebo shada baba baba.
Utaongea na mwili wako, huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hakuna magonjwa, hakuna maradhi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Ni amani, kuta za mwili huu ni amani, malango yake ni sifa. You are talking to your body. Sio unanisikia? Una watoto wako, you talk to them the word of God. Unaongea nao neno la Mungu. Sio unanisikia? Ninyi ni wafalme, ninyi ni wakuu. Masigadia dalamandes. Tunatiisha kila fikra. Kila fikra ambayo inakwambia biashara huwezi kufanya kwa sababu una mtaji, unaitiisha leo. Kila fikra ambayo inakufanya wewe hautafika mbali, unaitiisha leo. Mazete madia barandes.
Mako baba raba.
Kama suvenia dofra diemena.
Ebo shada baba baba.
Kasuvenia talabadiade. Paruje braniga dila balandes. Rika satalabade. Maandiko yanasema kuhusiana na Abraham, against hope he believed in hope. Pasipokuwa na tumaini aliamini. Anasema hakuangalia umri wake. Hakuangalia kwamba tumbo la mkewe Sara limekufa kwa sababu ya umri.
Yes.
Hautaangalia elimu yako.
Amen.
Hautaangalia akaunti yako ya fedha.
Amen.
You will look at the word of God. Utaangalia neno la Mungu. Na utaanza kuongea neno la Mungu kuhusiana na wewe. Nitafanya mambo makubwa, nitafanya biashara, nitajenga majumba, nitakuwa baraka kwa watu, nitahubiri injili, nitasponsor injili, I will do this, I will do that. I will...
Raba baba. Mako baba baba raba sekere bo mande.
Kama liatabade kelebushalaba.
Raba sekere bo mande kora baba baba.
Rima zakadia zobade.
Eka baba sekere bo.
Libradia zokotola baria tabade.
Mande kora baba baba.
Reno jaka